Hassan Mchanjama. Huyu ni mmoja kati ya waanzilishi kati ya hawa saba ambaye amekuwa ni mtu ambaye hatujui wanachama ni namna gani ambavyo alipatikana kuwa mwenyekiti. Lakini pia ndicho kilichopelekea sasa kwamba tuweze kufanya uchaguzi mkuu ili kumpata mwenyekiti halali ambaye ni Maulidi Masalu, kwa sababu kulikuwa na ubabaishaji ambao ulikuwa unavunja katiba, kwa sababu katiba hii kama nilivyosema awali inaelekeza kwamba viongozi wanapatikana kwa njia ya kuchaguliwa, lakini viongozi hao wakishachaguliwa na wanachama wanapewa ridhaa ya kuwaongoza wanachama kwa miaka 5. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao uko ndani ya katiba hii. Lakini sambamba na hilo, wakati mwingine niendelee kuwaomba hawa waasisi waweze kumshauri Hassan Mchanjama kwamba kwa sababu hakuna kumbukumbu sahihi zinazoonyesha kwamba lini, wapi na wakati gani alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kuongoza taasisi hii, kumbukumbu hakuna mahali zinapoonyesha. Hata msajili alipowaita viongozi hawa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka jana 2020, alipoulizwa alishindwa kuthibitisha ni namna gani alivyopata madaraka hayo. Juzi tu hapa ameandika katika mitandao ya kijamii, hata baadhi ya wafuasi wake kwenye genge lake wakawa wanamkosoa kwamba matumizi ya mtandao wa WhatsApp anaotumia Hassan Mchanjama sio sahihi. Alidiriki hata kuligusa jeshi la polisi OCD wa kituo cha Mburahati hapa jijini Dar es Salaam, lakini OCD wa kituo cha polisi wilaya ya Magomeni, kituo cha Mburahati, huyu afande OCD wenda amekuwa na ushirikiano mkubwa sana kisha anadhibiti mwenendo mbaya wa Hassan Mchanjama, na ndio maana Hassan Mchanjama amekuwa anamwandika. Si kwamba afande OCD ana ubaya wote kwake, lakini ni kutokana na tabia zake ambazo hazistahili katika jamii iliyostaarabika. Lakini sambamba na hilo, afande RPC wa mkoa wa Ilala naye pia amejitahidi sana kuhakikisha kwamba anazuia vitendo ambavyo Mchanjama amekuwa anavifanya ambavyo ni kinyume na watu waliostaarabika, lakini bado haachi. Kwa hiyo niombe serikali mtu huyu iweze kufuatilia nyendo zake kujua kwa nini anaishi katika maisha ya namna hii. Lakini sambamba na hilo, mtaona kwamba sisi uongozi mpya tuliingia na sera ya kufanya usafi ndani ya taasisi. Taasisi hii kupitia Hassan Mchanjama, kitambulisho cha stafu wa CHAKUA kinatakiwa kiwe na nembo moja kwa mujibu wa katiba hii, nembo ya CHAKUA tu. Lakini kwa bahati mbaya sana alikuwa ameasisi genge ambalo wanatengeneza vitambulisho vina nembo ya polisi kwa maana ya crown, vina nembo ya Ikulu hii hapa mnaiona, vina nembo ya LATRA kwa maana ya Sumatra kwa awali, lakini vina namba ya ATIRA kwa maana ya bima. Lakini kwa nini aliweza kutengeneza vitambulisho vya namna hii? Maana yake ni kuaminisha umma kwamba maneno aliyoyasisi ya kwamba wanachama wa CHAKUA ni maafisa na wanachama wa CHAKUA wanafanya kazi za operation kwa maana ya front. Ndio sababu akaweka nembo za serikali ili wanapokuwa wanatoa elimu wanaingilia majukumu ambayo sio ya CHAKUA na kujiaminisha kwamba ni maafisa wa serikali. Lakini pia shirika hili lilianzishwa na bodi ya wakurugenzi ambao wako saba. Wa kwanza ni Kapistrani Haule, wa pili ni Paulo Gambo, wa tatu ni Yakobo Nyanda, wa nne ni Mohamed Kunambi, wa tano ni Modest Mfiringe, wa sita ni Robert Muhangwa, wa saba ni Hassan Mchanjama. Lakini pia tangu taasisi ianzishwe ni kwamba kwa mujibu wa katiba hii ya CHAKUA hii hapa, ni kwamba hakujawahi kufanyika uchaguzi mkuu wa kuwapata viongozi. Manake hawa waanzilishi na waasisi ndio walikuwa wanaendesha hiki chombo. Lakini tarehe ilipofika tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2020, baadhi ya wanachama waliona kuna mambo hayaendi sawa, wakapeleka malalamiko kwa msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kupitia Wizara ya Afya. Baadaye kitengo ofisi ya msajili kilibaini kwamba shirika hili lilikuwa halijawahi kufanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba, kwamba kila inapofika miaka 5 maana yake wanachama wanapaswa kuchagua viongozi wao wapya kwa ajili ya kupata viongozi ambao wataendesha shirika hili. Lakini tangu mwaka 2008 hadi tarehe 28 mwezi wa pili 2020 kulikuwa hakujawahi kupatikana viongozi wa kuchaguliwa. Hivyo basi tarehe 29 mwezi wa pili 2020 wanachama kwa hiari yao waliweza kufanya mkutano mkuu wa uchaguzi ambao walipatikana viongozi wapya. Viongozi wapya waliopatikana, mwenyekiti ni Maulidi Masalu, makamu mwenyekiti ni William Mganga, katibu mkuu ni Modest Nkulu, mtunza hazina ni Angela Mazula, katibu wa barabara ni Obed Ruhago, katibu wa idara ya maji ni Dickson Bwabo, lakini pia katibu wa reli ni John Milanzi na wajumbe wawili kutoka kwa wanachama. Maanake hao ndio wanaunda kamati ya utendaji. Kwa hiyo sasa uongozi umekamilika. Lakini uongozi huu umekuwa ukifanya kazi za kutoa maelekezo kwa stafu wa shirika hili, sambamba na kuwapa maelekezo namna ya kuweza kutoa elimu kwa ajili ya kuhudumia abiria. Kwa kazi hiyo ipo mikoa yote ya Tanzania bara, kwa maana stendi kuu zote za Tanzania na stendi zote za daladala Tanzania. Shirika hili linafanya kazi kwa sababu kila sehemu kuna staff.
Sisi kama abiria tunahitaji kupata elimu na kutoa elimu kwa wenzetu ambao bado hawajalielewa hilo. Lakini vile vile niombe serikali kwa kupitia hadhara hii, kwa ninyi waandishi wa habari, hawa wenye vyombo vya usafiri si wote wabaya, wengine ni wazuri, japo kulitokea kwamba wafungiwe wale wengine ambao hawajaingia kwenye mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya elektroniki. Mimi naiomba serikali, pamoja kwamba tuko kwenye mfumo huu wa kuendelea kukata tiketi, lakini bado hawa hawa ambao tunataka tuwaache pembeni walitusaidia kipindi cha nyakati za sikukuu, tukawa tunatafuta mabasi mpaka Costa. Ni kuendelea kutoa muda, kuwapa muda kuendelea kutoa huduma kwa ajili ya jamii, na sisi wenyewe tuendelee kutoa elimu. Lakini hata hivyo, kupitia Chama cha Kutetea Abiria Tanzania, niombe sana mamlaka kupitia Jeshi la Polisi Tanzania kuendelea kuwatambua hawa viongozi wapya ambao wamechaguliwa kihalali, na hasa wanapotaka kufanya mialiko mbalimbali, zikiwepo kamati, semina mbalimbali kupitia Jeshi la Polisi, kupitia hawa LATRA. Kumekuwa na mkanganyiko wale viongozi ambao hawakuchaguliwa kipindi cha nyuma, walikuwa ni waasisi, kujitangaza kwamba wao ndo viongozi halali, wakati viongozi halali ndo hawa. Lakini nitoe tena rai kwa viongozi hasa tunaosimamia usafiri wa nchi kavu, hususan mwendokasi, kwa sababu ndio sisi ambao abiria tunapanda. Kumekuwa na changamoto kubwa sana. Kwa mfano, ukienda pale feri unakuta abiria wapo, mabasi yapo, lakini watu hawasafiri, hawapati huduma stahiki. Ukimuuliza ambaye anasimamia pale, kwa nini mabasi hayatoki saizi, wanakuambia tunakwenda kulingana na ratiba. Sasa ratiba ipi wakati tayari abiria wapo, mabasi yapo, unachelewesha watu kwenda makazini na kwenda kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo niombe sehemu kama hizo serikali kupitia maeneo haya kwa waziri wa uchukuzi, eneo lile la kwenye upande wa mwendokasi waongeze mabasi kama yapo, badala ya kuenda unakalisha tu mabasi, watu wanajazana, maradhi yenyewe ndio haya, magonjwa mbalimbali ya milipuko. Sasa hivi tunakimbilia na mambo mengine. Hakuna haja ya kuweka mabasi wakati yapo na abiria wapo, ukaendelea kusubiri muda wakati watu wajae.